Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa amma fudhulul kalami, na ama yale maneno ya kipuuzi, na ama yale maneno ambayo hayana faida kwa huyu mwanadamu, fa innaha taftahu lilabdi abwaban min ash-sharri, hakika maneno yale yanafungua milango ya shari kwa huyu mwanadamu. Kulluha madakhilu lishaitan, kulluha madakhilu lishaitan, maneno yote hayo ndiyo milango anayoitumia sheitani kumuingia huyu mwanadamu, ili mwanadamu yule ayafanye yale anayoyataka sheitani. Fa imsaku fudhuli lkalami, mimi na wewe tunapokwenda kuamua kudhibiti na kuzuia tusizungumze maneno ambayo hayana faida, tukajizuia tusizungumze maneno ambayo ni ya kipuuzi, yasuddu anhu tilka alabwaba kulliha, moja kwa moja inakwenda kufunga ile milango yote ya shari ambayo anayoitumia sheitani dhidi yetu. Wa kam min harbin jarratha kalimatun wahidatun, kwani ni vita vingapi ambavyo vimetokea kwetu sisi wanadamu ni kwa sababu ya neno moja tu mwanadamu amekwenda kulizungumza. Leo katika mitaa yetu, leo katika majumba yetu, yawezekana mmoja wetu akazungumza neno ambalo analihisi ni dogo, lakini neno lile likasababisha balaa, likasababisha vurugu baina ya ndugu au baina ya mume na mke wake au baina ya marafiki. Neno ambalo aliliona yeye ni dogo peke yake, lakini alipokwenda kulizungumza limesababisha vita ambavyo sio vya kawaida. Wa aktharul maasi, na maasi mengi ambayo leo yanatokea na kuyafanya wanadamu, innama tawallatuha min fuduli lkalami wanadhari, hakika si vinginevyo maasi yale yanatokea ni kwa sababu ya watu kuzungumza maneno ya kipuuzi, maneno ambayo hayana faida, na mwanadamu kwenda kuangalia mambo ambayo hayana faida kwake, bali yana hasara kwake mwanadamu. Wa huma awsa'u madakhili shaitani, na njia mbili hizo ndiyo milango mikubwa na uwanja mpana ambao anautumia sheitani kuwavamia na kuwatawala hawa wanadamu, maneno ambayo ni ya kipuuzi na kwenda kuangalia mambo ambayo hayana faida kwake huyu mwanadamu. Hii ndiyo milango mikubwa sheitani anaitumia kwetu sisi. Wa kana salafu yuhadhiruna min fuduli nadhari, na walikuwa watu wema waliotutangulia wakitahadharisha na wakitoa onyo na kuwakanya watu wasiwe na sifa ya kuangalia vitu ambavyo havina faida kwao wao. Kama yuhadhiruna min fuduli lkalami, kama walivyokuwa wakitoa tahadhari watu wasizungumze maneno ambayo ni ya kipuuzi, maneno ambayo hayana faida. Lakini mambo haya mawili ambayo ndiyo milango ya sheitani, ndiyo wanadamu tumebobea na kuzama ndani yake. Leo ukiangalia pale maskani, pale bezi ambapo kijana anakaa, yote mambo mawili haya yanapatikana. Jambo la kwanza ni kuangalia yale ambayo hayana faida kwake yeye, bali ni hasara. Kila chafu na kila baya linalopita mbele yake anakwenda kuliangalia ambalo halina faida. Na pale pale ikiwa amekaa Ana stori yake ya uongo, yule mwingine ana stori yake ya kusengenya, yule ana stori yake ya ufitinishaji, yule ana stori yake ya kumsingizia fulani uongo, yule anaamua kumdharaulisha fulani, wakiwa wamekaa maskani, na sio maskani bali hata kwenye majumba yetu ambayo tupo ndani yake. Mtu anaweza kukaa na mkewe akamsengenya mtu fulani, akamsingizia mtu fulani, akamuongelea vibaya mtu fulani, maneno ambayo ni ya kipuuzi, sheitani ambayo ndiyo milango anaitumia kumfikia huyu mwanadamu. Wakanu yakulun, na walikuwa watu wema wakisema, ma shay'un ahwaju ila tuli sijni min lisani, hakuna kitu ambacho kina haja zaidi ya kwenda kuwekwa jela na kuhifadhiwa kisiweze kuzungumza wala kufanya lolote kama kiungo kinachoitwa ulimi. Lau mwanadamu ukiweza kuulinda ulimi wako, lau mwanadamu ukiweza kuutunza na kuuhifadhi na kuukanya ulimi wako, utaepukana na mambo mengi ya shari. Lakini leo tunashindwa kudhibiti kiungo kidogo tu ambao ni ulimi. Allah amekihifadhi ndani ya mdomo akakificha kwa hatari yake na balaa yake. Lakini leo mwanadamu hakuna hata siku moja akakaa akauzingatia ulimi aliopewa na Allah, ya kwamba huu ulimi nikiutumia vyema una kheri yake, na nikiutumia vibaya una madhara na shari kubwa amama Allah. Kaangalie kitabu kinachoitwa Badai'ul Fawaid libni al-Qayyim, ukurasa 273, haya maneno utayapata.